4. Neno linasema walinzi wa ujumbe utendao kazi. Wewe na mimi ni walinzi wa ujumbe utendao kazi. Andiko la ufunguzi ni Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Neno linasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Mm.
Yule ambaye anatusikiliza nataka nimuulize, umewahi kuonea Injili?
Mm.
Wakati ule tunatembea na Biblia kubwa, ukienda kanisani unajaribu kuificha watu wasione kwamba
Mm.
Ai. Mtoto Mungu anasema Injili ya Yesu Kristo tunayohubiri ni ujumbe unaofanya kazi kweli kweli. Ni ujumbe ambao hutoa matokeo yasiyopingika kwa kila mtu anayeuamini. Ni ujumbe ambao hutoa matokeo yasiyopingika kwa kila anayeamini.
Mm.
Kwa kama unauamini ujumbe huu wa Injili, utakupa matokeo yasiyopingika. Kwa hiyo mtumishi, kama ulipata matokeo ambayo yanapingika, ujue ulikuwa uamini.
Kuamini.
Ndiyo sababu lazima uwe mwepesi na jasiri wa kuwashirikisha wengine ujumbe huu, kwa sababu unafanya kazi. Ni dhahiri. Ndio Mungu anasema, nakumbuka niliwahi kuzungumza na mtu mmoja aliyekuwa na tatizo kubwa sana la moyo. Madaktari walikuwa wamegundua kuwa ana ugonjwa wa moyo na wakasema alihitaji kupandikizwa moyo mwingine, ile kama pacemaker, yani kama kichuma fulani ndani ya moyo kwa ajili ya kusaidia moyo ufanye kazi.
Okay. Mm.
Lakini nilipomshirikisha Injili nilimwambia, wakati ninazungumza na wewe kutatokea mabadiliko moyoni mwako. Kile unachotakiwa kukifanya ni kuamini tu ninachokwambia.
Mm.
Amini tu na unipe dakika chache za kunisikiliza kwa makini. Naomba msikilize hii formula ilivyo rahisi na tofauti.
Mm.
Kwamba huyu mtu ana changamoto ya moyo, mchungaji kamwambia nitapoongea na wewe nisikilize. Amini, pokea kile ambacho nakileta. Na mtoto Mungu anasema yule ndugu alikubali, hivyo niliendelea kuzungumza naye, nikamshirikisha maneno ya uzima. Baada ya takriban dakika 15 nikamwambia imekamilika. Naye akajibu ndio, imekamilika.
Mm.
Dakika 15 tu. Baada ya kipimo kufanywa tena, matokeo yalionyesha kwamba alikuwa na moyo mpya.
Mm. Eh?
Matatizo yote yalikuwa yameondoka.
Moyo mpya.
Dakika 15 za kusikiliza neno la Mungu na kuliamini
Mm.
limebadilisha historia ya huyu mtu, limeokoa maisha yake, limeongeza, ungesema lizi yake ya maisha, yani kama ule mkataba wa maisha umeongezwa.
Mm. Mm.
Dakika 15 za kusikia neno la Mungu. Andiko linasema ukiamini, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Tafsiri nyingine inasema ukiniruhusu
Mm.
nitakufanya kuwa tajiri. Yaani ukinikubali na kuruhusu nitakufanya kuwa tajiri. Hiyo ni Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Tafsiri ya The Living Bible TLB. Itakugharimu nini wewe kumruhusu Bwana akufanye wewe tajiri? Itakugharimu nini wewe umruhusu Bwana akupe uzima na afya tele? Ni imani yako.
Mm.
Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Imani ni hatimiliki, ni bayana mambo yasiyoonekana. Imani ni mwitikio wa roho ya mwanadamu katika neno la Mungu. Unaitikiaje neno la Mungu linapokuja kwako?
Mm.
Unaliona ni kama story, ni kama hadithi? Au moyo wako umeshapondeka vizuri? Umelipokea neno kwa ukunjufu wa moyo, kwa furaha, kwa imani, kwa shangwe.
Mm.
Ai, malaraka sikiribokura. Wengi wanateseka kwa sababu hawajaruhusu neno la Mungu lifanye kazi yake ndani ya mioyo yao. Ndio maana mchungaji alimwambia huyu mtu, nisikilize kwa dakika 15 tu. Dakika 15 tu, lakini badiliko litakuwa la milele. Ai. Mtoto wa Mungu anasema, nimeona jambo hili likitokea mara kadhaa, kadha wa kadha. Haijalishi tatizo ni la aina gani, Injili hii inafanya kazi, ni ujumbe wa Yesu Kristo, nao huleta matokeo kwa kila mahali. Utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo haijalishi useme hali yangu mchungaji huijui ni mbaya, nimeshateseka miaka 10. Sikiliza mtumishi, ukiamini neno la Mungu lina uwezo wa kuleta badiliko sasa hivi wakati huu unaposikiliza.
Mm.
Mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno, mtumishi.
Mm.
Bwana alisema vyote vitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo ukiamini neno la Mungu una uhakika, una ujasiri kwamba Nilivyosema ndivyo ndivyo. Mtoto Mungu anasema unapobeba ujumbe unaofanya kazi unajiamini. Hey, ay.
Kabisa.
Ndiyo maana Bwana anataka tuwe na ujasiri kuhusu Injili. Hatuwezi kubaki na Injili hii kwa ajili yetu wenyewe tu, kwa sababu inafanya kazi, inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuwa na Injili hii ukajificha nayo ukasema hii ni ya kwangu tu mimi na watoto wangu na familia yangu. No, lazima uambie watu wengine. Ni ujumbe ambao unaleta wokovu.
Halisi.
Ni uhalisi kwa kila mtu. Na Biblia inasema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ndiyo yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo kama alifanya hivi wakati ule akiwa katika dunia hii, katika namna ya mwili akitembea pale Yerusalemu, Kapernaumu na miji kadhaa ya taifa la Israel, anaweza kufanya leo kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajakoma katika uweza wake, nguvu na utawala. Mtoto Mungu anasema katika Warumi sura ya 1 mstari wa 16 mpaka 17, Paulo anasema kwa maana sionei haya injili ya Kristo, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kisha kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Kwa hiyo neno la Mungu, hii injili ambayo tumeileta kwako mtumishi, ambao unaisikia asubuhi ya leo, haibagui, haijalishi ungesema kabila lako, rangi ya ngozi yako ni mrefu mfupi. Oh, haleluya. Ujumbe huu hauna mipaka, unafanya kazi katika kila nchi, katika kila mji, kwa kila mtu anayeamini. Unambadilisha maisha, unaleta uponyaji, unaleta afya kwa wagonjwa, mafanikio kwa maskini na wokovu kwa waliopotea. Yaani kwa kifupi, ujumbe wa injili unajibu kila swali la maisha. Kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni mahusiano, kama ni wokovu, ni kuponywa, ni kusamehewa dhambi. Kwa hiyo hamna kusema kama ile neno liko tu liko upande huu. Ndio maana neno la Mungu mtumishi lina uzima, lina afya kujibu kila kitu. Ai, zuka la ba la ba la ba sira. Aya. Tunawezaje kukaa kimya kuhusu ujumbe wa namna hii unaobadilisha hatima na kuwainua wanaume na wanawake kutoka kwenye kukata tamaa hadi kwenye ushindi? Unawezaje kukaa kimya ukiwa na ujumbe huu mtumishi? Haiwezekani.
Ngumu sana.
Utakuwaje na kweli kama hii useme hii ni ya kwangu tu? Hapana mtumishi, sio kweli hii ulioipokea. Kama ni kweli hii, hautakaa kimya. Utaongea, utazungumza, utampa mtu nafasi ya kusikia. Utafanya juhudi za makusudi kupeleka injili. Hivyo basi, hubiri injili kwa ujasiri. Ujumbe huu unafanya kazi, unafanya kazi kwa kila wakati, kila mahali, kwa kila mtu anayeamini. Oh, haleluya. Amen. Kwa hiyo ujumbe unafanya kazi kwa kila anayeamini mtumishi. Kwa hata asubuhi ya leo, wewe ambaye unatusikiliza, ujumbe huu unafanya kazi kwa ajili yako na familia yako na wapendwa wako. Oh, alarakasikili. Fanya sala hii pamoja na mimi asubuhi ya leo. Sema, mpendwa Baba, asante kwa injili yenye utukufu ya Yesu Kristo inayofanya kazi kila mahali, kila wakati na kwa kila aaminie. Ninahubiri injili hii kwa kujiamini na kwa ujasiri, nikileta uponyaji, wokovu na mabadiliko kwa wote wanaoamini. Oh, haleluya. Alaraka. Kwa hiyo hubiri injili kwa kujiamini mtumishi. Kwa ujasiri. Ukijua kwamba ni nguvu ya Mungu haya iletao uponyaji, wokovu na mabadiliko kwa kila anayeamini. Amen. Na unaweza kwenda ndani zaidi kusoma mistari ifuatayo. Matendo ya Mitume sura ya 26. Nitapenda tusome hiyo. Matendo ya Mitume sura ya 26, mstari wa 16 mpaka wa 18. Nadhani wasikilizaji wetu wajiandae, wale ambao wangependa kupiga simu sasa. Tutakuwa tuna dakika chache kama 5 hivi. Kwa yule ambaye angependa kupiga simu ya live moja kwa moja atakaribishwa. Tukishamaliza kusoma maandiko haya. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 mpaka 18. Andiko linasema, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nimekuweka wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo hayo uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Ai, tumishi, natamani tungekuwa na muda wa kueleza haya maandiko. Huyu ni Paul, hii ni sura ya 26 Matendo ya Mitume.
Mm.
Paul yuko mbele yule mfalme Agrippa, anajitetea mbele ya wale Wayahudi ambao walikuwa wamemletea, ungesema zengwe.
Mm.
Na akawa ameappeal, anataka kwenda kwa Caesar, kwa Kaisari kujitetea.
Mm.
Kwa akaeleza namna ambavyo Bwana alimpiga mweleka pale akiwa anaenda Dameski. Sawa? Na ujumbe ambao Bwana alimpa ndo huu. Kwa alikuwa ana confess, anaeleza Bwana alivyokutana naye alimwambia nini. Kwa wale ambao wanatusikiliza, kama hutajali nenda kasome kuanzia mstari wa 13, 12 shuka mpaka mstari wa 18. Hai. Itakubalisha sana kuelewa namna ambavyo haya Bwana alienda, anaweza kwenda extra mile kwa ajili ya mtu yote ile kumleta kwake. Andiko lingine ni Marko sura 16 mstari wa 16 mpaka 15. Kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 16 mpaka 15. Sorry, mstari wa 15 mpaka 18. Marko 16. Andiko linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya, nataka nikuchokoze kitu hapa. Mstari wa 18. Umesema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha. Kufisha ni kitu cha kuua, kama sumu, sawa, cha kudhuru, hakitawadhuru kabisa, sawa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa swali langu ni kwamba umeenda kula chips mayai, sasa itakuwa ile chips mayai, tumbo la leo yani linanikata kuanzia asubuhi. Ile andiko lilienda wapi? Ulilisahau? Anasema huyu mbu amening'ata hapa, pa, malaria imenipata. Biblia inasema wa kila kitu cha kufisha, haijalishi umekula kwa mdomo au kwa ngozi au kwa pua au umenusa, sawa? Kama unadhani watu wanakula tu kwa mdomo, ndio hospitali utagundua wanakula kwa pua. Utagundua wengine wanakula tu kwenye shingo, sawa? Kwa haijalishi unakula katika namna gani. Balaraka saka balabala. Hey, vile vitu ambavyo unakula havitaki kudhuru mtumishi. Tunazungumza afya ya kiungu.
Mm.
Ni andiko hili mtumishi, ndio maana unataka ulitafakari, ulichakate likupe mtazamo na fikra na namna.
Mm.
Na andiko la mwisho ni Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Wale ambao mngependa kuwasiliana na sisi, unaweza kutupigia katika namba zifuatazo: 0736 000 999, 0736 000 999. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, neno linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ha! Lagarabalaborobosikerebokurabala.